Salama, habari ya kwako?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa. Wewe unanisikiaje?
Panchi inatoka?
Yaani hapa tungeambiwa mpaka
Wewe waliumi.
kesho saa 5 nilikuwa naweza kufanya.
Bwana Dakota, umekuwa ukifanya shughuli nyingi sana za Young Africans, matamasha kama haya imekuwa ni kawaida sana kwako kuonyesha ushirikiano. Hebu tuambie, ipi tofauti ya tamasha hili na matamasha ambayo umewahi kuyafanya?
Mimi labda niseme kwa upande wangu, mimi nafanya kwa mapenzi kwanza, alafu kingine kinafuata, lakini zaidi ni mapenzi, na ndio maana unaona, sijui nyinyi huwa mnaonaje, lakini mimi huwa najaribu kufanya kile ninachoweza. Siwezi kujipa thamani, siwezi kujipa credit, siwezi kujipa ubora. Waloona ndo watajua nimefanya vizuri ama nimefanya vibaya. Lakini lengo langu mimi ni kufanya kitu ambacho kitawafurahisha wananchi, na sikwambie mtu, hakuna jambo gumu kama vile ambavyo unawapokea wananchi asubuhi, wametoka majumbani kwao, wako chini kabisa, unawatia joto mpaka wanakuja wanakuwa wako juu sana. Huwa ni ngumu sana, lakini mimi tabia yangu huwa ni moja, nikiona uwanja umejaa basi huwa navurugwa, ama nikiona kundi la wananchi wako eneo moja basi huwa nahisi wale watu wananidai, na ndio maana huwa najitahidi kwa kadri na uwezo nafanya kile ambacho Mungu kanijalia. Namshukuru Mungu, matamasha yote, hakuna tamasha niliingia nikiwa na afya goigoi.
Ndio.
Matamasha yote naingia na afya nzuri, Mungu kanijalia, na mmeweza kuona. Tumeanza saa 5, nimekuja kutulia sijui saa ngapi.
Na umeua sana.
Na sio upande mmoja, mimi nakwenda kila alipo mwananchi kwa kuzunguka ule uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini vipi kwa upande wa performance za wasanii ambao wameweza kutumbuiza leo, unazizungumziaje? Kwa sababu tumeshaona mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Ipi comment yako kwenye hilo?
Mimi nasema performances ni nzuri kwa sababu tunazidi kutoka ile zamani ambapo msanii anapanda tu jukwaani anashika suruali ye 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 ye, tunaondoka tunakwenda kwenye ubunifu. Umeona Zuchu alivyobuni, umeona Kontawa alivyobuni. Bahati mbaya tu muda kidogo ulimwangusha, lakini alikuja na mtu ambaye ameigiza kama kazimia, lakini yote ilikuwa ni content ambayo aliandaa. Bahati mbaya muda kidogo haukuwa rafiki kwake. Kwa hiyo niseme ni kwamba tunasogea. Tunasogea kivipi? Zamani nyuma alikuwa msanii anapanda tu jukwani, kashika suruali yake, yo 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 yo, imeisha. Ama msanii atakuja na madensa, imeisha. Lakini sasa hivi umeona Zuchu kaja na madensas 200.
Hatari.
Na ukiangalia ile ni show ambayo ni kubwa sana. Ukiangalia show za wenzetu, kama uliangalia Club World Cup, uliona watu walichokifanya.
Sawa sawa.
Na nashukuru Mungu sana kwa kweli, mimi kwangu kafanya vizuri kwa sababu katuonyesha tofauti tofauti na ile angekuja mikono juu mikono juu, wananchi piga kelele.
Wanamkompea na Mbosso kwenye performance yake.
Mimi nawaachia wananchi, sitoi credit, lakini mimi kwangu leo Zuchu kanifurahisha.
Sasa kwenye upande wa ubunifu, huyu ameingia na maboga, huyu kaingia kama na design kama ya mazombi hivi.
Ndo tunapenda, ndo nakwambia tumesogea. Tumetoka pale ambapo zamani msanii alikuwa anakuja tu mikono juu mikono juu, piga kelele, imeisha. Lakini sasa hivi watu wanakuja na program maalum, wameiandaa, wametumia muda. Kwa hiyo thamani inaongezeka. Iko siku hapa mtu anaweza akaja na kitu kingine bora zaidi ya hiki cha leo. Kwa hiyo ni namna ambavyo wasanii wenyewe wakipata nafasi ya kutumbuiza kwenye matamasha makubwa kama haya, wanatuliza akili, kwa sababu hapa unahudumia watu 60,000 live.
Tini.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Halafu hebu niambie wanaoangaliwa kupitia TV. Baada ya hapo kupitia online kama hizi hapa inakuwaje? Kwa hiyo wasanii wanajitahidi kwa kweli, wanafanya vizuri sana. Kuna watu ambao ni lazima tufahamu. Mtu mwingine anajua kwamba eti uwanjani kwa sababu kuna vibe, basi msanii ni lazima aje tu anapiga kelele mwanzo mwisho, mikono juu mikono juu. No, hii ni show, mnakaa mnatulia, mnaangalia. Angalieni World Cup, angalieni mashindano mengine makubwa, angalieni ile iliyopita hapa CHAN, maandalizi na nini. Hakukuwa tuna mikono juu mikono juu, content inawasilishwa, watu wana enjoy. Na uzuri matamasha kama haya yanapiga sehemu mbili, waliopo uwanjani na waliopo nyumbani.
Na majumbani.
Yes.
Sawa sawa. Dakota, ni kurudishe sasa kwenye timu yako ya Young Africans. Namna ambavyo umeona wachezaji wakiperform hapa, hiki kikosi unakitabiria nini?
Mimi natabiri mazuri na natabiri kwamba timu itafanya vizuri zaidi. Tumuombe Mungu, wachezaji wanachofundishwa na mwalimu kiwa wakishike, na hali kadhalika Mungu awajalie afya njema, kusio kuna majeruhi na kila kitu.
Na pia Mungu awajalie wachezaji, kwa sababu kila mchezaji katika fikra yake ana mpango wa kutimiza kilichokuwa bora. Kwa hiyo yakienda hivyo yote tutafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi, lakini uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunayo.
Dakota, leo wanayanga wamepata nafasi ya kuona wachezaji wao wapya waliosajiliwa kwa mara ya kwanza katika mechi, katika tamasha la wananchi.
Naam. Ndio.
Mchezaji gani mpya ambao umeona amekuvutia umesema huyu man?
Mimi bwana Dumbia nimempenda sana. Yaani naomba akitia bleach ni Aziz Ki plus.
Ananyumbulika
Yaani akitia bleach ya Aziz Ki plus.
Kwa hiyo mmempata Aziz Ki mpya.
Kuna wakati sura pale ukiangalia haraka unahisi kama ni Azizi alafu kumbe sio. Yeah, kwa hiyo wachezaji tunao bora. Mambo ya kudeliver vizuri nayo pia, unajua football, mchezo na hali ya mwanadamu, sometimes yes, sometimes no, lakini niseme tu kwamba kama watakuwa fit, watakuwa safi, kwa kweli tunachukua mara nyingine ya tano. Tutakuwa tumechukua tano, tutakuwa tumechukua jumla tano. Kwa hiyo tutakuwa tumebakisha tano.
Mna mpango wa 10 mfululizo.
Jibu kwa sauti, sio unasikia tu tano. Tutakuwa
Kwa hiyo mna mpango wa 10 mfululizo.
hatujatimiza 10, ya tano hii tutachukua ya tano. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza tano.
kwa ukuta ule wa mtani wako Dakota.
Mimi naangalia ya kwangu ule ukuta siwezi kuzungumzia kwa sababu sawa.
Kuna Rushine De Reuck pale ananyumbulika tu.
Sawa, lakini sisi tunaikuwa. Sisi tuna Kante.
Sasa mtapitaje pale na ukuta umekasirika?
Watapita hapo hapo. Watapita hapo hapo. Kuna mtu mmoja Kenya wakati uchaguzi ule mwaka 2007 alikuwa anaitwa Kalonzo Musyoka. Alisema nitapita katikati yao na hawatoniona, na ni kweli akaja akawa makamu wa rais.
Dakota, neno la mwisho basi, tarehe unatoboa.
Kikosi kwa namna ambavyo leo tumecheza na wao walivyocheza, watu hawajacheza ile, yani wamecheza ni kama mabonanza, kwa sababu huwezi kufunguka zote, kwa sababu unaweza ukaumia ukapata majeraha kwa wachezaji, na wao pia hawajafunguka. Sasa siku hiyo tufunguke sote, tukutane kati,
Na ukitizama wakifunguka mkipishana wanatoboa.
tunawapasua mchana kope kweupe kabisa, tunampiga goli za kutosha. Sisemi goli 5 6, lakini Yanga anashinda.